Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu mara tu tunaziposti kila siku kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, na basi mitandao ya kijamii na maanisha mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube, Twitter na mengine mingi, bila shaka utakuwa umeshapata taarifa ya ajali ambayo imeweza kutokea siku ya jana usiku majira saa 2. Na kama utakuwa bado hujapata taarifa hiyo, ni hapa nakujuza. Siku ya jana bwana, majira ya saa 2 za usiku kwenye maeneo ya Matemo, maeneo ya Kiwangwa, njia kama unaelekea Bagamoyo, ambapo ni njia ya kuelekea Arusha kama unatokea Dar es Salaam, kulitokea na ajali ambayo ajali ilitokea ni kati ya basi ambalo walipanda wananchi ama wapenzi wa Young African ambao walikuwa wanaelekea mjini Arusha kwa ajili ya kuangalia mechi ya klabu ya Yanga. Ajali hiyo ilitokea maeneo hayo ambapo inasemekana kwamba chanzo cha ajali ilikuwa ni shida ambayo ni tuseme kwamba ni dereva ambaye alikuwa anaendesha basi lile ama coaster ambaye alikuwa amebeba washabiki wale wa Yanga kutaka kuovertake ama kutaka kulipita gari ambalo lilikuwa lipo mbele yao. Kulikuwa kuna lori ambalo lilikuwa limebeba miogo aina ya Mitsubishi, na dereva ambaye alikuwa amebeba lori miogo hiyo alikuwa anajaribu kutaka kulikwepa gari lile la ambao limebeba mashabiki wa Yanga wasiweze kugongana uso kwa uso. Inasemekana kwamba jitihada kubwa ilikuwa imefanyika kwa dereva yule ambaye alikuwa anaendesha lile kenta ambayo amekuwa amebeba miogo kwa ajili ya kukwepesha ile ajali isiweze kutokea uso kwa uso, na hatimaye ikaweza kuchuna kwa pembeni ama kuweza kukwangua ubavuni. So ajali rasmi imetokea maeneo hayo, maeneo ya Kiwangwa, maeneo ya Matemo, njia ya kuelekea Arusha, na ajali si kwamba wamegongana uso kwa uso, bali kwa wamegongana kwa ubavuni hivi. Na mpaka sasa taarifa ambayo imeweza kutufikia kuhusiana na majeruhi ama watu ambao wameweza kudhulika kwenye ajali hiyo takriban ni watu watano, ambao inasemekana kwamba watu watatu wapo vizuri na watu wawili ndo wanaendelea kupata huduma. Kumekuwa na mfululizo wa ajali nyingi sana za barabarani zinatokea hivi karibuni, na mara nyingi ajali hizo zinakuwa zinasababishwa na mwendo mkubwa wa magari hayo. So wito wangu ama wito ni kwa madereva pamoja na watu wote ambao wanakuwa ni watumizi wa vyombo hivyo vya magari kuwa makini katika swala zima la kukadiria mwendo ambao utawafanya wao wawe salama. So kwamba kwa madereva bila shaka watakuwa wamejifunza kitu hapa. Kwa madereva wanatakiwa wawe makini pindi wapo barabarani katika swala zima la kukadiria mwendo ambao utakuwa salama kwao. Vivyo hivyo kwa abiria ama kwa watu ambao wanakuwa wamepanda kwenye magari hayo, bila shaka nao wanatakiwa wawe makini katika kuhakikisha kwamba madereva wanakwenda mwendo wa usalama, na pindi unapomwona kwamba dereva anatembea mwendo ambao sio usalama, kama mwananchi ni haki yako kumwambia dereva kwamba punguza mwendo, na bila shaka dereva atakuwa msikivu na mambo yote yatakuwa yameenda sawa bin sawia. Mwisho kabisa ni kwa wapenzi wa Young African, tuwaombee wale wote ambao wamepata ajali hii, ama wale wote wagonjwa, ama wale wote ambao wahanga walioweza kuumia kwa namna moja au nyingine kwenye ajali hii. Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya waendelee kuendelea na mambo yao ya kila siku.